E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuposti hapa bendera Tanzania, halafu nakuja na kuweka tangazo kubwa kweli hapa. Tunafahamu Mange Kimambi ni yeye ni Chadema, kwa hivyo hii kwanza imetokana na ishu ya Wastara ambayo nimetoka kuletea, ambapo Mange Kimambi anasema Wastara asichangiwe kwa sababu waga mara nyingi anaongopea watu kwamba anaumwa, lakini unakuta haumwi, kutoka kwa mujibu wa Mange Kimambi. Lakini sasa Wastara bwana anasema anaumwa awamu hii, lakini anadai kwamba watu ni kama hawamwamini, wanamwamini Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi ndo akawa amejibu, akatolea na mfano kwamba aliolewa na mbunge lakini akapewa mpaka na mchango aende India kufanyiwa matibabu, lakini akarudi Bongo bila risiti, kitu ambacho kikafanya mbunge yule amchape talaka. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba naomba huu uwe msimamo wa Watanzania kuwa mtu maarufu yoyote yule akiumwa au akipata mtihani kwenye maisha wananchi tunamfungia vioo, tunasubiri afe, tuweke comment na emoji za kulia kwenye posti za mazishi. Anasema hakuna tena kupitisha bakuli kwa wananchi sababu wasanii wote na watu kwamba hakuna tena kupitisha bakuli kwa wananchi sababu ya wasanii au watu maarufu kuanzia leo. Anasema semeni nina roho ngumu sana, I don't care. Anasema hao wasanii hawajali kuhusu wananchi wanaotekwa, wanaouawa, wanaosota jela na familia zao zinahangaika. Hao wasanii hawajali uhai wa Watanzania wengine wanaopotezwa. Anasema kwa nini sasa sisi wananchi tujali maisha yao? Anasema kwamba wakufwe tu, tutaangalia mazishi kwenye TV. Watanzania wanauawa, wanatekwa, haki zao zinabebwa, then wao wanasema hakuna kuongea kitu. Anasema kwamba hapana jamani, wabaki huko huko wakipata shida, wakiwa na nguvu zao na afya zao hawaongei kitu na wananchi, lakini wakipata matatizo yao wanarudi kwa wananchi. Hapana isee, wabaki huko huko, wasituijie sisi kwenye shida zao. Chezeni mnakochezaga. Hii ndo iwe hashtag, mtu maarufu yoyote akiomba msaada kwa wananchi. So huo ni msimamo wa Mange Kimambi ambao aliandika siku ya jana. Na hii ni baada ya Wastara bwana kuwa ameomba msaada. Yakaja akasema kama unakubaliana na dada wa taifa gonga like hapa. Kwa sababu kwamba vipi kuhusu ndugu zako Wema Sepetu, Hamisa Mobetto wakipata shida vipi? Wasaidiwe au wasisaidiwe? Maana nao ni watu maarufu na wanacheza wanakochezaga. Mange Kimambi akaja akasema muongeze na Alikiba. Hao mimi ndio nitawakumbusha kwamba hao mimi ndo nitawakumbusha tusichange. So huyu hapa Hamisa anasema, Mange Kimambi anasema kwamba sio tu Hamisa na Wema, wamuweke pia na Alikiba. Anasema Mange Kimambi mwenyewe ndo atakayewakumbusha wananchi kuwa hawa watu hawatakiwi kuchangiwa. Watu hapo wakacheka kweli kweli, kwa sababu kwamba na tuanze kuwaniforo pia wanaoposti pumba. Huyu akaja akasema kwamba umesema utatukumbusha kabisa tusichange, sio? Huyu akaja akasema hapo ndipo pazuri, kwa sababu kwamba mimi labda asiwe Wema Sepetu na changa isee, uzuri Mungu amuepushe tu. Huyu akaja akasema kwamba hata bidhaa zao tusinunue. Anasema kwamba au mnasemaje? Yeye akaja akasema hata kwenye matamasha yao tusiende, kwa sababu kwamba jamani, mwanangu wa mwisho kagoshoka shingo anatakiwa kwenda Iraki. Eti mwanangu wa mwisho kagoshoka shingo anatakiwa kwenda Iraki. Kwa sababu kwamba dada wa taifa anahutubia wananchi wake, tulieni. Dada wa taifa hili limeisha, tubakia na kampeni yetu ya tone kwa tone na Mheshimiwa Heche. Kwa sababu kwamba dada wa taifa, hata wewe usiposti habari za umbea wowote kwa ajili ya kuingiza pesa. Weka umbea wa Pididi tutalipia. Mange Kimambi akacheka kweli kweli. So huyu hapa anasema Mange Kimambi pia asiposti chochote kile kuhusu mastaa kwa lengo la kuingiza pesa.
Anasema kwamba posti hata kina Pididi huko. Huyu hapa anasema tutalipia. Huyu akaja akasema kwamba walipokonyaga mume wangu hawa, yeye na mdogo wake wakaweka king'asti. Anasema kwamba niliteseka sana na mtoto wangu, sitokaa ni wasahau kina Wastara. So huyu hapa anasema eti Wastara sijui alimpokonya mume wake. Huyu akaja akasema kwamba Mange Kimambi na kuombea maisha marefu sana dada. Yeye akaja akasema ingekuwa vizuri mpaka kwenye matamasha yao wasanii hao hakuna anayetokea kabisa. Kwa sababu kwamba ukisoma bila wivu utaelewa, na ukisoma kwa wivu kazi unayo. Oya Mange Kimambi umepigaje pigaje hapo? Kwa hiyo Mange Kimambi, umengojea mimi na kuwa maarufu ndio unaanzisha haya mambo ya kutochangiwa. Huyu akaja akasema pia kwamba this one might work, but to the street. Na huyu akaja akasema somo limeeleweka dada wa taifa. So watu hapo unaweza kuona design kama wamekubaliana na Mange Kimambi kwamba wasanii bwana sasa hivi wanatakiwa wafanye vitu vyao, wacheza wanakochezaga, wale walikopeleka mboga. Huyu akaja akasema pia kwamba anaunga mkono hoja, pointi kubwa. Huyu akaja akasema no reform no election. Huyu akaja akasema pia tuanze kampeni ya kuunfollow. Huyu akaja akasema, anasema kwamba Tanzania no election no reform. Anasema Chadema for life. Naunga mkono hoja. Wastara Mwaya pole, mimi nilitaka kukuchangia hata buku, lakini dada wa taifa ametukataza. Haya, bwana huyu akaja akasema pia kwamba watakula walipopeleka mboga. Jamani, mwingine kalalamika kodi ya bango juzi, baadaye akafuta posti.